Kwa Mtanzania mwenzangu, imani yangu ni mzima wa afya. Mimi naitwa Joka Bades kutokea Uni Media, na leo bana tumepata fursa ya kutembelea katika chuo cha kodi ambao kinapatikana Mikocheni B katika jiji la Dar es Salaam. Na leo kulikuwa na event ya tax day. Sasa tumepata fursa ya kupiga story hapa kupata mawili matatu kutoka kwa mgeni rasmi. Kama mnavyojua siku zote bwana mkubwa dawa. Habari yako kiongozi?
Habari nzuri, habari ya kazi.
Safi kabisa.
Karibuni.
Asante. Bana, leo kulikuwa na tukio zima la tax day. Nia na mazumuni ya event hii ilikuwa ni nini?
Nia na madhumuni ya tukio hili ni kuwaweka wanafunzi wetu katika maandalizi ya kuweza kwenda kuwa wahudumiaji wa masuala ya kodi huko wanakokwenda. Chuo hiki tunafundisha taaluma ya kodi, na taaluma ya kodi tunawafundisha zaidi uwezo wa kufanya, uwezo wa kutekeleza. Hawafundishwi theories au ile knowledge tu, hapana. Tunawafundisha uwezo wa kuwa na zile skills pamoja na ile mindset, attitude ambayo itamfanya apende anapoisoma anaipenda na kuielewa. Kwa hiyo kwenye kuieleza kwa wahusika walipa kodi inakuwa ni rahisi zaidi.
Okay. Mmetumia vigezo gani kumpata mshindi? Maana leo kulikuwa na presentation pale, nimeona kuna tax quiz. Sasa vigezo gani ambavyo mmetumia kumpata mshindi wa leo?
Vigezo vilikuwa zaidi ya vitano, nitakumbuka vichache. Cha kwanza ni matumizi ya muda. Cha pili ni uwezo wa kuelewa hiyo concept. Cha tatu ni nimesema uwezo wa kujieleza, matumizi ya muda, lakini vile vile uwezo wa ile mastering of the language. Leo tulitumia kidogo lugha ya kigeni, kwa hiyo tulitaka kuangalia uwezo wa wanafunzi kutumia Kiingereza.
Okay, sasa tunaangalia kwenye swala zima la vipaji kwenye wanafunzi. Kwa sababu gani mtu, tuchukulie mfano katika wasanii ambao wanafanya mziki wetu labda Bongo Flava, wapo wasanii wanafanya vizuri, umeona, lakini hao pia wanalipa kodi katika mziki ambao wanafanya kutokana na show zile wanazofanya. Sasa unaizungumziaje hii kwa mwanafunzi ambaye yupo chuo cha kodi naye alafu ana kipaji?
Katika maana kuwa wanamuziki,
Kipaji chochote tu.
Aha. Yeah, actually swala la kodi ni msingi wa sheria, linatokana na sheria. Sheria ya kodi inaangalia kwa mfano kuna kodi ya mapato, inaangalia mapato ya mtu. Mapato ya mtu yanatokana na kutoa huduma au kuuza bidhaa au kuajiriwa, na wakati mwingine unaweza ukawa na investment. Lakini katika swali ambalo umeuliza, mtu mwenye kipaji tunategemea kwamba atakiuza kile kipaji. Katika kuuza kile kipaji inawezekana ikawa ni ajira au inawezekana ikawa ni biashara. Ajira katika maana kwamba atakuwa chini ya mtu ambapo akifanya hivyo hizo presentation zake atalipwa mshahara na huyo mwajiri, lakini anaweza akasimama kama yeye akaonesha huo umahiri wake na akalipwa kama yeye. Kwa hiyo hapo inasimama kama ni mapato katika njia ya kufanya biashara, na kwa sababu itakuwa ni mapato, basi sheria ya kodi ya mapato ya mwaka 2002 inampa fursa huyu mtu aliyepata mapato aweze kulipa kodi.
Okay, kama ulivyomsikiliza vizuri bwana mgeni rasmi katika event yetu ya leo inapatikana hapa katika chuo cha kodi ni Tax Day. Anakuambia kwa uelewa wangu ambao nimemuelewa kwa maneno machache, nikitafsiri zaidi, kipaji ni ajira. Sasa cha kufanya basi, kuna mchakato mzima wa Uni Awards ambao unaendelea katika vyuo vyote Tanzania. Hizi ni tuzo. Kwa hiyo ukihitaji kushiriki basi utatuma neno shiriki kupitia namba inayopita hapo chini. Mimi naitwa Joka Baddest, nilikuwa na mheshimiwa, naomba ajitambulishe kwa sababu mwanzo nahisi kama hajajitambulisha hivi. Awambie umjue, umtambue anaitwa nani. Watu wa TRA ni watu ambao wale wa mapato bwana, tunakutana nao huko katika sisi wafanyabiashara, lazima ukiwa utakafanya biashara mzuri basi lazima uwe na TRA wa kupeleseni yao ili maisha yaende poa zaidi.
Mimi kwa majina naitwa ndugu Filipo Wilson Mbati. Sasa hivi hapa nina kaimu mkuu wa chuo hiki cha kodi hapa Tanzania.
Okay bana, kumbe nilikuwa na mkuu wa chuo cha kodi, ni kaimu mkuu wa chuo cha kodi. Hivyo tumezungumza mambo mengi sana. Mimi na imani Mtanzania mwenzangu umeelewa zaidi na zaidi vitu ambavyo ameviongea mheshimiwa. Mimi naitwa Joka Bades kutokea Uni Media. Behind the camera ni Motion Killer Van Louis mnyama anasababisha tunaendelea kung'aa kwenye kideo nikiwa na mheshimiwa. So cha kufanya endelea kutupeleka katika page zetu za Instagram tunatumia Uni Media TZ, lakini vile vile cut subscribe YouTube channel yetu tunatumia Uni Media, kisha bonyeza maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe pale, afu uta click bell button, itakuwa umetisha kinoma noma. Asante.
Nakushukuru sana. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Asante.